Wote ndugu wote wameshikana wote, hakuna mtu ambaye alikuwa kwa hiyo picha yao. Wakasema wao wanataka kuwa uongozi wao kutoka senator, governor, nini, ilikuwa ni wao peke yao. Hata watu wetu wale wamesimama, na mimi nawaambia hata MCA ule wa hapa ambaye ni Mkristo, msimwache nyuma, kwa sababu mkitupatia MCA wa kutosha kwenda kwa county, ndio tutaweza kutengeneza sheria za kuwasaidia nyinyi na ndio haki zenu ziweze kutetewa vizuri, si ndio? Mimi nikitoka kwa national government na tuko na watu wa county hapa, si tutaweza kuwa na siasa ambayo inasaidia watu wote wetu. Kwa hivyo naomba Kristo tushikane mkono na mfikirie vizuri, siku ikifika tuchague viongozi ambao ni wa Kristo, ndio sisi pia tuweze kwenda mbele na tuweze kupata usaidizi katika hii Nyali yetu. Kitu ya pili, na kulikuwa na mradi wa pasta, siku manage kuja siku hiyo, lakini nitatoa kitu yangu kidogo kama 20,000 kwa hiyo mradi ya pasta ndio aweze kuendelea. Kwa hivyo kanisa, naomba tafadhali msinisahau, tarehe 9 niko namba 9 pale chini, alama yangu ni nanga, anchor for the vessel, ile anga, ile nanga ya meli. Kwa sababu nimesema yangu ni nanga. Saa hii nimesimamisha Nyali. Muingie nyote ndio tuombee ile meli iende vizuri baharini ikiongozwa na Yesu, si ndio? Si ndio? Mtanipigia hiyo kura yenu? Wala nani ule hajaona Gitonga leo amemuona, si ndio? Kanisa nawaomba tafadhali munishike mkono na mimi sitawasahau na sitawaacha. Nitatembea na nyinyi na nita make sure mambo ya makanisa imewekwa mbele, watu wetu, watoto wetu wamewekwa mbele. Kama ni bursaries nita make sure mmepata. Akina mama, mimi nataka kuambia kitu moja. Wakati wa Awiti alikuwa MP hapa, akina mama walipata pesa ya akina mama, si ndio? Youth walipata pesa. Lakini saa hii miaka 5 mimi nimewaambia, nimezunguka hii ward, nimezunguka yote. Hakuna mama moja ameinuka akaniambia, "Gitonga, nimepata Women Fund, nimepata Uwezo Fund, nimepata Youth Fund, nimepata Disability Fund." Hakuna mtu amesimama akaniambia nimepata. Na kama kunaye ako hapa, asimame tumuone. Kunaye ako hapa? Pesa yenu imekuliwa na mko na ma-CBO kina mama, si ndio? Si mli apply? Mli apply zikawekwa kwa desk, vitambulisho zikatumiwa, ikawekwa kampuni nyingine, pesa ikaingia kwa watu. Lakini Mungu akinisaidia nipatie nafasi, mimi nitafanya national audit kwa hiyo ofisi na pesa yenu itarudi. Asanteni sana na mniombee na mkuwe pamoja, mkuwe na siku njema leo. Pastor, nashukuru kwa kunipa hii nafasi.
Yes. Asante.
Mungu akubariki na kanisa mbarikiwe.
Tutakuombea. Amen. Tutakuombea. Tutakuombea kabisa.